Wanachama wa klabu ya Simba kwa namna ambavyo wanavyoonyesha mahaba na mapenzi makubwa juu ya timu yetu. Kwa kadri siku tunavyozidi kufanya hamasa kupita kila maeneo mbalimbali, wamekuwa wanatupokea, tunaungana nao, lakini kimsingi jambo kubwa la kufanya hamasa kuona namna moja au nyingine tunaanikiza watu kuchukua tiketi kuja kuhudhuria kesho, hususan mechi yetu na Al Masry. Kwa hiyo hamasa inakwenda vizuri, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia ni jambo la kuwapongeza wana Simba ambao wanaamua kujitoa kuisupport timu yao.
Al Masry tayari wameshaingia. Kuna watu wamesema wameingia mapema, kila mmoja anazungumza lake. Ujio wake hauna vurugu nyingi kama vilabu vingine. Hakuongezi pressure yote.
Hakuongezi pressure kwa sababu kimsingi kwa mujibu wa taratibu na kanuni Al Masry ni wenyeji, ni wenyeji, ni wageni wa Simba. Kwa hiyo Simba ni mwenyeji, Al Masry ni mgeni. Kwa hiyo sisi kama mwenyeji tuna haki ya kumsingi ya kuweza kujua namna ambavyo wageni wetu wanafikaje. Kwa hiyo ukitaka taarifa nzuri zaidi, taarifa za uhakika Al Masry lini wameingia, wapi wapo, sisi ndio kama wenyeji ndio tunaweza tukaweza kujibu hilo. Lakini mambo mengine watu watazungumza kwa sababu unajua football ni mchezo wa fair, na ndio maana wamepokewa vizuri, wanaishi vizuri, wana enjoy. Sisi tofauti na Al Masry, kesho tu ndani ya dakika 90 tukimaliza maisha ya kawaida yanaendelea kwa sababu zote ni Waafrika.
Kisugu, lakini mnaonekana kuna mlima mrefu kabisa wa mnatakiwa mshinde magoli zaidi ya matatu ili muweze kutinga katika hatua ya nusu finali. Kwa Simba hii unavyoiona na jinsi kwa mechi ya kwanza iliyocheza pale Misri, unaona magoli zaidi ya matatu yanaweza kupatikana siku ya kesho?
Ni kweli tunaamini kwamba mlima ni mrefu, lakini hakuna mlima mrefu ambao unakosa kupandika. Siku zote tunasema Afrika nzima mlima mrefu kwa Tanzania, kwa maana huko Kilimanjaro, lakini watu wanapanda, maana yake wanapanda na kushuka, maisha yanafanyaje? Yanaendelea. Ni mlima mrefu, ni mlima mrefu, lakini na imani kwamba tuupanda kesho na tutapata mafanikio.
Lakini wanafika kwa kuchoka.
Unajua sisi kesho tunachotaka kufanya ni kuonyesha Afrika namna ambavyo mwenyeji unatakiwaje kutumia uwanja wa nyumbani. Hiyo ndio nia, hayo ndio mazumuni. Lakini baada ya kuifundisha Afrika, tunataka kuikumbusha Afrika Mashariki na ya Kati. Kwa sababu unakwenda kuzungumzia Afrika Mashariki na Kati, unakwenda kuzungumzia nchi ambazo zina mahusiano. Sisi wa Afrika Mashariki na Kati kuna muda mwingine lazima tukumbushane, pindi endapo unapokuwa na jambo lako katika uwanja wa nyumbani, vipi unatakiwa ufanye ili utoke sehemu moja uende sehemu nyingine. Kuna muda mwingine, kuna vitu vingine ukijaribu kuvifikiria vinaumiza katika vichwa. Wako Afrika Mashariki na Kati wanashindwa kuqualify katika viwanja vyao, hali ya kuwa wanatakiwa goli moja. Sisi tunaenda kuonyesha mfano kesho na watu na kuwafundisha, ukihitajika goli tatu nyumbani zinapatikana kwa namna gani. Kesho sio mechi, ni zaidi ya mechi. Kesho sio vita, ni zaidi ya vita. Na tuliwahi kusema na tunaenda kusema. Aliwahi kusema msemaji, akaja kusema sio wa Simba, na mimi nakazia. Kama wewe hii mechi haikuhusu na unahisi kwamba kuna vitu unaweza kufanya tofauti na Simba alivyotarajia, usije.
Kwa nini wasije?
Tunasema tena, kama unakuja na dhamira ovu juu ya hii mechi ya kesho, usije. Hii mechi wanabebwa Afrika Mashariki na Kati, hii mechi wanakwenda kutetewa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunakwenda kusimama kama Simba. Wewe ukija tofauti vyovyote, wallahi na hapa mbele ya Mwenyezi Mungu, amini nguo nyeupe inakusogelea.
Kanzu.
Kanzo.
Tumefika mahala hatuna sababu ya kucheka na nyani. Tumefika mahala hatuna sababu ya kucheka na vishepankupe hawa. Tuko hapa kwa ajili ya kuona namna ambavyo tunakwenda kuwalinda Watanzania pamoja na Jamhuri ya Muungano, hususan katika swala la football. Wachezaji wa Simba wanajua, mashabiki wa Simba wanajua, wapenzi wa Simba wanajua, viongozi wa Simba wanajua. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kesho ataacha shughuli zake saa 10, macho yake, masikio yake yatalenga katika uwanja wa Benjamin Mkapa, akikusudia, akitaka kuona namna ambavyo timu yake iliyokuwa katika ardhi yake inakwenda nusu fainali katika mashindano ya shirikisho barani Afrika. Leo kama rais anaacha shughuli zake, makamu wa rais, waziri mkuu na watu wengine wote, focus yao katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Vipi tucheke na mtu mdogo ambaye tunaamini kwamba huyu anaweza kuja kuiathari mambo yote ambayo Simba anahitajika kuyafanya kesho? Kesho kaka ni kitu cha tofauti. Hata wewe ukiwa na dhamira ovu usije. Tumekusudia na tumedhamiria. Na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu siku zote kuna msemo mmoja wa Arabu anasema wa mustajidin wajada, kila mwenye jitihada ya kutafuta mwasiku anafanyaje? Anapata.
Kisugu, lakini wapo tayari mmeshatangaza wageni maalum wale. Wametajwa Wallace Karia, ndugu Wallace Karia, Paul Chacha, lakini ametajwa Bulldozer Mwamposa, lakini pia Sheikh Walid ametajwa. Lakini katika wageni hao waliotajwa watu wanaonekana kubeza zaidi. Kwa nini mnafanya hivyo? Wewe unawaambia?
Tafakuri yao ni ndogo. Leo unapomtaja Wallace Karia, Unakwenda kumtaja mmoja wa wajumbe wa kamati ya utendaji wa shirikisho la soka barani Afrika kwa maana ya CAF. Unapokwenda kumzungumzia Wallace Karia, unakwenda kumzungumzia rais wa CECAFA, lakini pia rais wa TFF, shirikisho la soka Tanzania. Ana haki ya msingi. Lakini sisi Simba tumemwalika kama mmoja wa wajumbe wa kamati ya utendaji wa shirikisho la mpira barani Afrika kwa maana ya CAF. Lakini pia tumemwalika Bwana Chacha, mmoja ya mkuu wa mkoa wa Tabora, na moja sababu ya kualika kama Mheshimiwa Samia aliona umuhimu wake na akamteua kuwa huyu mkuu wa mkoa wa Tabora, akampa cheo cha uwenyekiti wa ulinzi na usalama Tabora. Sisi wana Simba kwa nini tusimuone kwamba huyu mtu muhimu? Kama nchi imemuona nasi tumemuona, na ndio maana tumemwalika. Atakuja Chacha tunaye na tunatamba naye. Lakini isitoshe tumekwenda kumwalika Waridi, Shehe wa mkoa wa Dar es Salaam. Tunaamini unapozungumzia Sheikh Waridi unakwenda kuzungumzia imani. Tunamwamini, ana watu wanamwangalia, tunamwamini kwenye dua na sala, na ndio maana tukaamua kumwita awe mmoja waalikwa katika mechi yetu ya kesho. Hatukuishia hapo, tumekwenda kwa Mwamposa Bulldozer.
Bulldozer.
Hawa watu wa imani sisi tunawahitaji. Yawezekana maombi yao yakawa kitu chepesi kwetu sisi kuelekea juu ya mechi yetu. Alafu mechi ya kwetu, mboni mnahojijana sana wageni ambao sisi tunawaalika? Subirini ya kwenu mje kuhoji.
Kisugu, tumemsikia jana msemaji wa Young Africans Alikamwe amekupeni masaa 24 mumuite kwenye hamasa zenu aongeze ubunifu. Hamasa zenu zimekuwa vile vile, na ndio maana tiketi sasa hivi watu wamesusa hawanunui. Kwa hiyo amekupeni masaa 24 mwenyekiti wa wasemaji Tanzania Ali Shaban Kamwe kuwaonesha njia sahihi ya kufanya hamasa.
Moja, malizia mwisho. Hujamalizia sifa zake. Malizia sifa zake. Ukisema mwenyekiti wa wasemaji aliyewahi kukaa rumande masaa 24. Maliza hapo afu tuongee mambo mengine. Mbona sifa zake utaji? Unamalizia hapo hapo tu. Ukitaja sifa zake kwamba mwenyekiti wa wasemaji, lakini pia utaje sifa zake ndio pekee aliyekaa jela masaa 24. Umesema hilo?
Unazungumziaje maoni yake?
Ni maoni ya kwake ambayo sisi Simba tuna maoni ya kwetu na tupaswe kuyafuata. Lakini mimi na imani kwamba uwanja wa Benjamin Mkapa kesho full house. Amini hichi ambacho nilichokwambia. Nenda kaangalie rekodi na takwimu ambazo tiketi zishauzwa mpaka sasa hivi. Ndio utajua kwamba kesho watu wanakuja kujaa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Sisi hatupaswi kujifunza kwao, isipokuwa wao wanapaswa kujifunza. Jana wakati nasikiliza kuna wasemaji hawa, kuna msemaji mmoja anaitwa sijui chuma cha Mwingereza, sijui chuma cha wapi, anasema ili Simba wakitaka kufaulu katika haya mashindano basi wawaige Yanga.
Chuma cha Mjerumani. Mjerumani cha Ibrahim Ambokile.
Nilivyosikiliza clip nikacheka sana. Nikasema huyu chuma cha Mwingereza, huyu chuma sijui cha Mchina, uwezo wake na kutafakuri yake yuko sawa sawa. Yaani sisi tujifunze kwa mtu tuondoke kwenye mashindano, si ndio? Kwa sababu ya huyu ambaye yeye anatuambia tujifunze kwenye mashindano yanaandaliwa na CAF hayupo, maana yake tuende kujifunza nasi tutoke. Tutoke. Ndio maana yake.
Ujifunze kwenye Mashati Day. Labda ujifunze kwenye Mashati Day.
Ndio maana yake. Hatuwezi kujifunza. Wana Simba wapo leo wamevaa mashati, wamevaa jezi za timu yao. Waambieni hao wasemaji tunawaheshimu na tutaendelea kuwaheshimu, tunawakubali katika kile ambacho wanachozungumza, lakini wawe na data na takwimu sahihi.
Kisugu, tunaona msafara.
Leo watu walikuja hapa kujifunza TP Mazembe, nanyi waandishi wa habari mkawa watu wa kwanza kuwasifia. Wapo kwenye mashindano ya shirikisho. Salamu alaikum, niwashukuru sana waandishi wa habari.